Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena. Tunashukuru Mungu kwa namna ambavyo siku zote tumekuwa tukiperform kwa kushirikiana kuwezesha kufanya vile ambavyo tumekuwa tukivifanya vinakuwa bora. Na uzuri wa media, mkiwa mnafanya kilichokuwa bora, ripoti huwa zinatoka ambazo zinaonyesha jinsi gani mna perform na kwa ukubwa, kaongezea Bwana Salum. Na ambavyo ripoti zinaonyesha sasa hivi tunafanya vizuri. Hata ripoti iliyokuja juzi ya Geopol na zinaonyesha kwamba tuko namba 1 Dar es Salaam kwenye radio, kwenye Tanzania nzima. Lakini hapo hapo pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwenye TV, kwenye top 10 ya TV zinazofanya vizuri ipo, na especially kuja kwenye category ya TV za entertainment iko mbele zaidi kuliko zingine. Sasa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tukiongeza juhudi basi tutazidi kufanikiwa. Lakini tunashukuru Mungu kwamba ili iweze kufanikiwa inabidi sasa sisi sote kwa pamoja tufanye kama team. Na ndio maana kadri tunavyofanya pamoja kama team, tunapozidi kufanikisha, lazima tupongezane. Lakini sasa unajua kwenye kupongezana mfuko wenyewe ndo kwanza tunakuwa umekuwa ni leo tutaweza kusema bana hongera Neema, kesho tutasema hongera fulani, kesho hongera fulani. Kwa hiyo polepole tunaenda. Na kwa wengine ambao wao sio wambea, maskini ya Mungu, wamekaa hapa wanaamini kwamba nataka nitoe nani, labda tumkabidhi tumuongezee chiara, maana kuna msemo wasema aliyenacho ataongezewa kwenye Biblia hiyo. Basi sasa mimi nachotaka kusema, bahati mbaya wakina Santos na kina nani na kina Chobi wamefikiria vibaya. Hii gari wao waliipeleka kwamba bana hii gari inaenda kwenye kipindi cha michezo, kwa mtangazaji mmoja wa kipindi cha michezo. Na sasa mimi nikikumbuka mara mwisho tumekutana kwenye tukio kama hili pia tulipeleka huko kwenye michezo. Kwa hiyo umbea wao Santos na bwana Chobi umefanya tubadilishe maamuzi pale. Umbea wa Santos na Chobi umefanya tubadilishe maamuzi. Tuliposhauriana tukawa tunasema sasa matokeo yake mkurugenzi kasemaje? Tutumie busara moja. Tupige kura hapa. Tuipeleke either kwa maeditor au tuipeleke kwa makameramani. Tuchague moja hapa. Na sasa hivi Friday Tana hapo inafanya vizuri, kwa hiyo tukafikiria sasa tupunguze maneno mengi, lakini nadhani itakuwa si surprise tena kwa sababu watu wengi watakuwa washasikia. Lakini kwa heri za Mwenyezi Mungu mimi naomba na kwa kuwakilisha uongozi wa Wasafi Media nimkabidhi HR ifunguo ili amkabidhi, arushe juu, ili HR amkabidhi ndugu yetu, rafiki yetu, mfanyakazi mwenzetu, kipenzi chetu, Mwanaidi. Hongera kwake kwa kufanya hivi. Asa inawezekana kwa ninachokiona hapa, inawezekana ilikuwa tayari fununu zimeenda kwa wengine wote, lakini Mungu kwa shani zake akazipindisha, labda hazikufika kwake, kwa sababu naona excitement, naona furaha ya kweli kutoka kwake. Na hii ni namna ya kutambua tu kwa kile ambacho tumekuwa tukikifanya vizuri wote kwa pamoja, na kila mmoja wetu anafanya vizuri. Mungu ajalie tuzidi kufanya vizuri ili tuzidi kutambua mchango wa kila mmoja wetu na tuzidi kupongezana, kupiga hatua, ama vipi? Asanteni. Kwamba
We. Mheshimiwa Spika, kwanza toka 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 toka. Shuka bwana. Abasi, Abasi, hebu njoo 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 njoo. Wewe Abasi wewe. Njoo upige picha hapa basi. Abasi, njoo upige picha. Njoo upige picha basi bwana. Za ndani kabisa. Njoo basi njoo.
Njoo basi bwana, tupige picha bwana. Njoo nipige picha, njoo. Njoo.
Binafsi nashukuru sana uongozi wa Wasafi Media kwa kutambua mchango wangu na kunipatia zawadi hii. Hii inakuwa ni chachu kwa upande wangu kuendelea kufanya kazi zaidi, kujituma zaidi. Nina furaha sana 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 sana, haiwezi kuelezeka. Asante sana kwa CEO Diamond Platnumz kwa kutambua mchango wangu, lakini pia kwa uongozi mzima. Mimi niseme tu kwa sasa kazi iendelee. Asante.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,